Walioleta marathon walikuwa wanadhani kwamba yani, of course ni kitu cha watu wakimbie.
No, maana main ni afya.
Hiyo main hapo. Lakini siku hizi marathon zimekuwa kila kitu, zinatumika kwa ajili ya wateja wote wanaoenda kwenye marathon. Pengine si tu kwamba wanataka kukimbia, wanataka kunetwork, wanataka
Za halali zile network, lakini kuna mpaka mapenzi
mpaka mapenzi yako ndani, na huwezi amini hivi vitu vyote vingine hivi vinaongeza mauzo sana ya marathon kuliko hata la kukimbia au hata kwenye yale maziwa. Hii sababu ya wadada kujipaka kwenye ngozi yale mafuta ya ng'ombe inafanya mauzo mengi zaidi kuliko hata mauzo yenyewe Hii dhana unaiwekaje?
kutumika kwenye ng'ombe. Mezani na field ni vitu viwili wakati mwingine Tofauti.
Tofauti.
Na mimi siogopagi hiyo kwa sababu huo mlango huwa nauacha wazi kwa maana ya kwamba yes, tunasema kwamba dunia huwa haijui inataka nini, si ndio? Kwa upande mmoja, kwa hiyo tunawatengenezea vitu tunawapelekea. Dunia inaweza ikawa isijue ilikuwa inataka nini, haikuwa inajua kuhusu hayo mafuta, si ndio? Mara nyingi wanaona field kitu kinabadilika kwenye utekelezaji vitu huwa vinabadilika, hata kwenye projects vile vile mnavyoipanga mnavyoichora ni tofauti kabisa mnapokwenda field kwenye kuikamilisha. Na kusema ukweli, nikitoka kidogo, labda inaweza mfano uliotoa ni tofauti, lakini mfano wa marathon ni lazima ukubali, yani wewe unaikitengeneza kile kitu uwe open minded, yani kwa maana ya kwamba usikasirike kikitokelezea tofauti, kwa sababu wanavyopokea watu ni tofauti na wewe ambavyo unakuwa umekifikiria na kuenda kukitengeneza.
vitu vingine
Yani hiyo mimi nimeiona mara kadhaa, yani mnavyopanga na mkienda field kitu kinatokea.